Yao ni kwenda kuzurura zurura kutafuta vibwana. Hawajui kama maisha ya siku hizi ni maisha ngumu sana. Ona mtu kama venye mimi nahangaika na maisha. Ona kwa miaka hata mpaka moto inakataa kuwaka jamani. Hao watoto sasa sijui leo ndawapata wapi. Sawa.
Walisema tuna bottom up na hizi wheelbarrow bana, zitatuua. Mama Diana. Mama Diana.
Yes, baba.
Nimekuja.
Karibu. Nimeona leo uko mbaya, habari yako?
Mzuri.
Kwa mzima?
Hao watoto wameenda wapi?
Watoto niliwaambia waende walete kuni na sijui venye walienda. Sasa mimi nimeshangaa na hao watoto kama moto imekataa kwako, wenyewe watakuja leo wapike chakula.
Ati nini? Na zile mauzi zangu ziko.
Ah, mauzi zako sijui kama ziko wapi. Acha tuone. So umeona hata mpaka moto imekataa kuwaka. Sijui niliweka wapi juzi. Wacha nione. Wacha niende kwa manguo nitafute hizi makamba nikuletee.
So umepika nini?
Nilikuwa nimeweka maji lakini kuni imekataa kuwaka. Sasa sijui baba na Angela tufanyaje?
Na huyu na Angela ameenda wapi?
Huyu na Angela alisema anaenda kukutana na kiboi kingine huko. Hajui kama maisha siku hizi ni ngumu. Ona venye sisi tunang'ang'ana hapa na maisha. Naoni. Moto nayo.
Ah, karibu karibu ndugu.
Yes, asante sana.
Ndugu.
Ah, siku mingi.
Ndugu, karibu karibu.
Asante sana.
Maisha yanakupeleka aje ndugu? Pole pole.
Karibu nianguke.
Pole. Pole ndugu, unajua hizi vitu. Kalia, kalia sasa unakaa square.
Kabla sijakaa, niko na taarifa.
Taarifa gani tena?
Unajua nilikuwa nachunga hizi ng'ombe zangu huko.
Sufuria naye inakaanga.
Nikapita hiyo njia, nikaona ni kama wasichana walikuwa wawili na vijana. Na nikajaribu kuangalia hao wasichana. Nikafananisha ni kama nimewaona kwa hii boma yako.
Watoto wangu.
Ni kama ni watoto wako, sikudanganyi.
Baba Naliaka, ninaona story gani mnapiga na mwenzako?
Ati sijui nalia kama
Aenda home.
Nafula, umetoka wapi mwanangu?
Nimetoka tu soko.
Anajua wewe utembea tembea kama Naliaka. Wapi Naliaka?
Nimeona huko na wavulana wengine hata sijui wako wapi.
Naliaka.
Ati na nani?
Wawili, Naliaka na kuna wote.
Unaona ndugu yangu ndio nakwambia.
Na fulana Naliaka.
Ndugu yangu ni kama ni ukweli. Ati kama mtoto kama nisumbua kweli.
Nimepita Unaona ni
Tafute tu hizi viboko tuweke hapa hataona.
Nyinyi vijana mnafanya nini hapa?
Kwani shida iko wapi?
Na wasichana? Hizi ni watoto wa nani?
Uenda penye unaenda shida.
Nyinyi mtaona. Wacha niende kwenu mtaona. Yeah, sawa, ongea hivyo. Naweza weka rungu nyinyi. Sawa, wacha.
Sasa hawa kina Nanjala na Nafula wanatokanga huko wananiacha peke yangu. Habari baba.
Naliaka. Umekuja na kuni?
Nimekuja na kuni lakini sasa mimi natenga kila siku peke yangu. Sioni hao. Ah, mama.
Kaa hapo si tupike tukule, wenyewe wakikuja usiku sauri yao. Si bora tukule tulale. Na wakikuja tusiwafungulie mlango.
Hana ne vindu vyefu vyevasorere. Khukholakhola hano kidogo.
Wewe. Unatoka wapi wewe? Ati Njaro? Njaro ndo nini?
Sikutembea huko na friend wangu.
Okay, sawa, ingia kwa nyumba. Uko na kuni?
Sina.
Wewe Nafula.
We Nanjala.
Baba.
Kwani mnatoka wapi siku hizi nyi watoto?
Sisi tumetoka basi bana. Tulichelewa huko.
Ati lala.
Chini iwe inamsha chini kidogo.
Ah, sasa kwa. Kwani umechoka sana? Unaona una relax hapo pole pole. Hata una kitu ya kutia kwa tumbo.
Basi kwa hoja tuingie kwa nyumba. Ingia hapa. Karibu karibu.
Karibu mgeni.
Keti hapa Basakwa. Basakwa. Uko.
Mahali yenye walisema tuende na miricha huko. Tunaenda kukunywa hiyo pombe ama ni aje?
Kitu acha tungoje masaa. Mbona jua pia imekuwa kali. Sio lazima tufike huko.
Tutafika huko. Nimeona umetokea huko chini.
Unajua nilikuwa nimetoka. Unajua hata nilikuwa nimesahau. Umenikumbusha kitu moja. Ni kama hawa wasichana niliwaona pahali. Sasa mimi najua ng'ombe huko chini huko.
Wagani hao? Huyo ama mgani?
Ah, huyo hapana, huyo sijamuona.
Unajua huyo ndio msichana wangu mzuri sana kwa hii. Kwa hii nyumba huyo sasa ni wa kwanza.
Unajua Ni kama ni hawa tu.
walikuwa nani hao?
Unajua sijakosea.
Walikuwa na nani? Wewe walikuwa na nani?
Walikuwa na nyingine huko vijana wengi wamesimama kwa njia.
Waliwaona na hawa? Mlikuwa mnafanya nini? Pita huku.
Enda huko.
Pita huku. Mlikuwa mnafanya nini?
Ni wapita huku.
Wewe. Nyinyi ndio mnasumbua.
Mnasumbua hapa. Msiniharibie ile
Nyinyi mnataka wampee tumbo nyinyi. Hao wanataka wawapee tumbo. We.
Unajua
Baba alianza shika kidogo ingine.
Mimi
Watoto wana tabia mbaya kwa nyumba.
Basi kwa hao watoto sisi tunalima kewa.
Tumeteseka bwana
Kule tunapiga mitaro. Chimba zinatuangusha. Hao watoto wanafanya nini hapa?
Unajua hata mimi karibu mkongo.
Wewe.
Ikatika.
Mgongo unakimbia na sungura huko. Inakupeleka huko. Eh. Na hao watoto wanataka wasome. Wewe. Ukuja hapa na tumbo utaona. Wewe.
Nyinyi, unajua tunaumia na school fees nyinyi.
Wewe.
Danja la soka kwa baba yako.
Wewe fanana tu lihele wewe. Wewe.
Utaona.
Eh. Angalia hii. Usiku uto turongi naenda kutukata.
Hii tunafaa Sasa kwa choma hizi vitu.
Toa hizi. Wewe. Angalia.
Watoto watakuletea.
Toka mwende. Mwende.
Sasa kwa watoto watakuletea aibu siku moja.
Hao watoto naona wanaweza letea aibu. Sasa kitu yenye unafanya, wacha tuende. Wacha basa kwa, wacha tuende.
Sawa, sasa tuende.
Moto nayo.
Enda kamera isifike kama.
Ni mimba. Oya, niaje? Walai uko fiti yani manzi, unaitwa nani? Okay, mimi naitwa Simba. Sana sana sikai hapa hivi, nakaa Nairobi. Tumejenga huko Makorova. Tena mimi ni manager wa wasanii na manage kina Willy Paul, mimi ndo namwandikia nyimbo pale kina Diamond anakuja kwa ofisi yangu. Mimi niko na hela yani.
Kweli?
Ya, mimi niko na mihela. Jana hawa watoto wenye hawana kitu, watoto wamechapa yani. Watoto hata hawajui swaka ni nini. Manze, mimi niko na kila kitu. Ukikuja kwangu bana, maisha yatakuwa fiti yani. Manze, wacha proof mimi nakwambia yani. Si ni wale wanoma, tunaandikia wasanii mangoma, akina Willy Paul, akina Meja. Meja kwanza anakaa kwa studio yangu, kwa nyumba yangu kila siku. Huyo sio wewe ujue tu umepata maisha. Sawa. Manze, nataka niishi na wewe yani. Nimekupenda ile mbaya. Shua sikutanganyi, nimekupenda na roho yangu wote tu. Hata ningekuwa na uwezo ningeing'oa tu nikupea. Uende nayo utaniletea kesho.
Sawa.
Amani aje.
Hug mtu mwende.
Leo tuwabebee mdomo, tusiwafanyie ujinga wanafanyanga kila siku. Hakuna cha hiyo. Hawezi.
Kwani mmetoka wapi?
Daddy, tuko huko hivyo. Tulikuwa tumeenda kutembelea mabeshte yetu wengine huko hivyo.
Mabeshe ni nini? Mabeshe ndo nini?
Marafiki.
Marafiki? Naona marafiki ni wako wapi?
Wako kwa
Na kuni iko wapi? Unajua nyinyi mnasumbua watu.
Mnaenda tu huko kucheza. Sasa
Wasakwa hao watoto wamenisumbua, sijui nitachukua kamoja nikugawe ama niende.
Mimi hata siwezi chukua. Unajua mimi ukinipea mmoja naweza ua.
Miti haikuwa imeangusha.
Unajua mimi wasira yako unaweza ua.
Mimi naweza ua. Unajua mimi siwezi na watoto.
We.
Ingekuwa ningekuwa nimekanyaga shingo.
Mimi nitaanzaje tu kubeba kuni venye niko.
Na mwenye analetanga kuni kila siku, mbona leo hajaleta?
Angalia venye
Si pia yeye sahii labda kuko na watu.
Kwani siku hizi namnunulia kalamu za red mnaweka kwa mdomo, angalia venye kinakaa. Eh?
Hii ndio anafanya hata watengi kuni.
Kila siku anakuja ati kalamu ya red imeisha. Kalamu imeisha.
Tunaona kwa wanaharibu pesa.
We, we.
Kalamu.
Angalia watoto hizi nini hizi? Hizi. Angalia hizi.
Sasa hivi navyo mlitoa wapi?
Wanachukua kalamu zenye tunawanunulia.
Tunanunua kalamu nasema mnaenda shule.
Mwende mtoe, toa hizo vitu.
Kupaka vitu kwa mdomo.
We, toa hizo vitu.
Hapana, hizi si kalamu.
Na kwanza leo
We,
Na waende wanyoe,
Wenyewe hakuna nyoa wote.
Mi sinyoi, sinyoi, sinyoi.
Eh? Kutoboa hii masikio tunaenda kuweka hizo vitu tu, nipate mtu ati anatembea hivi hivi kama nitakuua mtu. Mnanijua mimi nakuua wewe.
Nimepata chai poa. Na hawa masista zangu hawataninyang'anya raundi.
Nanjala.
Sasa umetoka wapi nawe?
Nanjala ni wapi? Mwana wangu.
Kila siku kujifanya na masagari
Karibu mama.
We nawe.
kila siku.
Huyu ndo mtoto jamani.
Wanasemanga unatafuta kuni leo si ni masagari.
We, umeona mtoto mzuri anakuja wa heshima anasalimia watu.
Umechelewa wapi ndio
Hakuna dada ametoka wapi sahi?
Umeona?
Ametoka wapi sahi?
Umeona we, Basakwa, umeona huyu mtoto?
Saa 2 ya usiku hii Na kuni mbili kwa mkono.
Sasa nimeona.
Hawa wakikuja wanasimama hapo wanaanza kumunamuna tu. Wewe. Kwanza huyu.
Hizi kuni kidogo pia ati ndio kuni.
Kila siku ati tunakuja late na yeye leo amekuja saa ngapi?
Wewe Naliaka, kazi yako ni mdomo.
Wewe umeleta nini?
Nimekuja na kuni.
Mwenzake anakuja na kuni, nyinyi kazi yenu ni kulalamika.
Kwanza hawa watakuwa wa kwanza kupata mimba hawa.
Ona watoto.
Aje, huyu ni mzuri sana.
Huyu ni mzuri. Haka mtoto kazuri sana. Kwanza hata shuleni kanakuanga namba moja.
Namba one.
Eh? Huenda kutenya namba moja.
Afadhali ya haribungu kalamu ya red.
Sasa umeona yajipaka vitu za ujinga. Baba Naliaka. Kwanza leo watoto tuwalie kalamu, tunalia tu mmoja peke yake. Mtu mmoja anakuja na kuni, anakuja na maji, kila kitu.
Na pesa escort pia wamupe.
Mimi naenda kuuza haka.
Nanjala.
Hata wakinipea 200 nikaende hivyo.
200 ni mingi sana. Shilingi 50 inamtosha.
Pause. Ah. Basakwa.
Basakwa.
Basakwa, karibu karibu. Unajua hizo nyumba siku hizi bwana ziko na joto.
Joto unajua wafundi siku hizi.
Wewe kalia hii kiti moto. So yenye nilikwambia kamtoto kamoja naenda kukauza.
Sana sana Basakwa.
Inanisumbua. Kwanza kengine hapo. Sijui kanakula, sijui kama rasile ama inaitwa nini. Midomo tu hiyo. Ah.
Hello babe. Umefika wapi? Okay. Sawa.
Mnakimbia tu hivyo kwa nyumba.
Njia Yesu atawale, atawale, atawale Baba, achia yeye, atawale, atawale, atawale kweli, njia Yesu.
Nzuri. Na kuna Nanjala. Na huyu Naliaka alienda wapi?
Ai, si hatujamuona.
Huyu alienda kutafuta kuni labda.
Naliaka. We wenye unaimba hata wale Naliaka alienda wapi?
Baba Naliaka, si ulisema Naliaka umemtuma sokoni jamani?
Unajua mzee ukifika hii miaka lazima usahau.
Ah, baba Naliaka alisema anaenda kuja na kuni sijui na maziwa huko sokoni. Sasa sijui, sijamuona, nimeona tu kina Nanjala wanaingia kwa nyumba. Sasa sijui mahali wameenda leo.
Asante. Okay, ni sawa.
Sawa baba Naliaka. Baba Naliaka, sasa si nimengoja Naliaka kuja na maziwa tupike chai jamani.
Oh, sawa.
Eh, sawa. Mwenye simu jamani.
Hii kiti yangu ilikuwa imebomoka.
Habari baba.
Nzuri. Umetoka wapi wewe?
Nimetoka soko.
Umetoka soko? Umeniletea kenye nilikutuma.
Sikupata.
Haukupata? Na umekaa sana.
Si bado nilikuwa natafuta.
Ulikuwa unatafuta nini?
Hizo vitu ulinituma.
Boss. Kwani umekaa huku ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa nangoja hizo vitu ulinituma.
Leo umeanza hii Nanjala, umeanza hii ukora ya Naliaka na Nafuna.
Hapana baba. Hapana baba.
Aki usifanye hivyo. Mimi nataka usome na ukuwe mtoto mzuri.
Sawa.
Kwani unatembea na redio kwa nguo?
Hapana.
Nini? We, ni nini? Nipe nione.
Ni simu yangu.
Nisi umetoa wapi simu? We niitie Nafuna wakuja hapa.
Nafuna.
Haraka haraka haraka.
Nafuna mko wapi?
We ingia ingia.
Babena anawaita.
Wewe kimbia mbio. Nyinyi hii ni nini? We
Dadi, si hatujui.
ametoa wapi?
Mi sijui, muulize.
Muulize mwenyewe ndiye anajua.
We umetoa wapi? Na kinaimba kama redio ndururururu. We enda kwa nyumba, enda kwa nyumba niko na angalia haka. Enda huko, enda mpike. Angalia hawa.
Kwani baba hao wamekosa nini?
Mtoto akona simu ati ndurururu. Sijui kama
Sikwambia tunyang'anye huyu mtoto simu. Unajua ataharibika.
Tunaenda kumnyang'anya. We kama kijana wangu mkubwa umefika, tutaongea. Umesikia?
Sawa baba.
Umetoka shuleni.
Na nimetoka shuleni.
Tunaekelea huyo mtoto leo viboko. Asante.
Sawa, hiyo kazi mzuri nitafanya.
Imagine jana. Walimpata na simu. Hadi nilishangaa alitoa wapi simu.
Ni dadi asemanga ati mama anatapika ndo ule anatapika.
Nafula.
Sijui amekula nini.
Naliaka. Naliaka. Umefanyaje mwanangu? Hapana. Wacha nikupeleke kwa baba yako aniambie shida yako. Baba Naliaka. Wewe baba Naliaka. Baba Naliaka.
Nini mbaya?
Huyu mtoto anakimbia anatapika pika huko nyuma anatema tema huko mati. Sijui ako na shida gani.
We. Shida nini wewe?
Sijui baba.
Wewe uko na tumbo wewe?
Hapana.
Huyu mtoto ako na tumbo.
Baba Naliaka anakaa ako na tumbo. Acha nione hii tumbo yako tuone.
We We kuja hapa wewe.
Naliaka. Baba Naliaka.
Wewe.
Baba.
We, mnafanya nini ujinga na
Hapana baba Naliaka, wewe ndio unatumanga mtoto usiku.
Wati nani ana
Baba Naliaka.